Samahani sister, nimepewa maelekezo kwamba hapa naweza nikasaidiwa swala la abortion. Tangu nikateleza, nikakutana na mwanafunzi akanipatia mimi. Kwa hiyo naombeni mnisaidie kama litawezekana hili, mimi niko tayari kutoa gharama yoyote ile. Yaani kama hili litawezekana tu, naombeni nisaidieni jamani. Siku ya tatu hii sijagusa kabisa kazini sababu ya changamoto ya hii.
Ah,
Samahani, ningependa kukutana na mheshimiwa.
aha, karibu sana.
Habari kiongozi.
Njema njema.
Salama kabisa.
Salama, pole na mihangaiko.
Asante.
Karibu.
Asante.
Ndio, ndio.
Ndio.
Huyu bwana ana jambo lake la secret kidogo, lakini yeah, kwa ningependa ungemsikiliza shida yake.
Mm. Ndio. Aha, sawa.
Ndio.
Karibu.
Aha, okay.
Unaweza ukanifuata.
Nani yuko nje hapo?
Okay?
Wewe. Unataka kunipa kesi mimi? Wewe unataka nifanye nini mimi? Unataka uniue mtoto wewe, mtoto wewe unataka uniue mimi.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Maisha hii. Njoo bana, njoo.
Miriam.
Yes.
Bwana, sasa fanya hivi. Jiandae, tumepata dili hapa. Kuwa tayari, badilika. Hamna vitendea kazi?
Vipo.
Asante. Njoo, njoo.
Tulie, usiogope. Mjinga. Naam. Usiwe na uoga umesikia? Wewe mbona kama unaogopa? Yaani hakuna tatizo lolote, issue inatoka, issue inaisha. Mimba yenyewe ina miezi sijui miwili sijui. Nani aliyekwambia unakufa? Nani aliyekwambia unakufa? Mbona unataka ulete habari za kutisha? Hawa ni wataalamu, hawa ni wabobevu. Tulia. Swala lepesi hilo.
Okay. Karibuni.
Nani aliyekwambia unaweza kufa? Asante.
Karibu mpenzi.
Asante.
Waje waingie huko.
Tuingie. Aya. Unafikiri hilo swala mimi limenipa amani wewe kwa akili yako wewe unajua mimi nimefurahi. Yaani umechangamka kabisa unafikiri mimi nimefurahi. Mbwa.